Uhali gani ndugu mtazamaji wa World Trending TV? Naam, na leo hii nimekuletea kipande kifupi kuonyesha ajali ya mwanadada Jessica Dolphin ilipoanzia mpaka kufikia umauti wa kuuawa na samaki wake aina ya dolphin ambaye alikuwa anamtumia kwenye michezo yake ya pool diving. Naam, mwanadada Jessica almaarufu Jessica Dolphin, jina lake la kweli ni Jessica Radcliffe. Mwanadada huyo alijizolea umaarufu mkubwa sana akiwa anacheza na samaki wake aina ya dolphin. Samaki huyo ambaye alimkuza tangu akiwa mdogo, lakini imekuja kutokea bahati mbaya siku moja tu, kile ambacho unakiamini na kukithamini basi kinakuja kukuumiza. Ile kauli ya kikulacho kinguoni mwako basi imemkuta mwanadada Jessica. Lakini haikuwa labda alimuumiza samaki huyo, haikuwa labda alimuudhi samaki huyo, lakini kuna namna ambayo mwanadada Jessica kipindi anacheza na samaki huyo alijikuta amepeleka mkono wake katika eneo la mdomo wa samaki aina ya dolphin, ambaye samaki huyo alijikuta amefumba mdomo wake, kwa bahati mbaya akajikuta amemng'ata ama amemjeruhi mwanadada huyo katika vidole vyake kwa meno. Damu za mwanadada huyo zilianza kuchuruzika na ndipo samaki huyo alihisi wow, this is food, akajikuta anaendelea kumjeruhi mwanadada Jessica. Bahati mbaya katika siku hiyo ya show hakukuwa na kitu chochote ambacho kingeweza kumzuia samaki huyo asiendelee kufanya shambulizi, na tunafahamu kwamba mwanadamu na maji ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mwanadada Jessica alishindwa na vitu viwili katika kujitetea kwake dhidi ya kujeruhiwa na samaki huyo dolphin. Cha kwanza, wanadamu hatuwezi kusurvive kwenye maji zaidi ya nusu saa ama lisali moja. Lakini kitu kingine, samaki dolphin alikuwa ni mkubwa zaidi ya mwanadada Jessica, so asingeweza kujizuia kwa namna yoyote. Kifo ni lazima kingemkuta, na bahati mbaya hata waandaaji wa show hiyo hawakuweka hata kitu ambacho kingeweza kuleta usalama, hata labda ni bunduki ya kuweza kumpiga samaki huyo, kumpunguza makali ama kumuua kabisa, ili asiendelee kufanya lile shambulio ambalo alikuwa analifanya kwa mwanadada Jessica mpaka kusababisha kifo chake. Video hii fupi ambayo nimekuletea hapa imewagusa watu wengi sana. Tazama mwenyewe then utatoa comment yako katika comment section, lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujionea. Lakini kama ndio mara kwa kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification, update zetu zote ambazo tunaziupload kila siku. Kwa habari za siasa, burudani na michezo, endelea kuifuatilia World Trending TV ili usipitwe na uhondo.